Kapo na ikapo ya nini? Pale ni hela. Kapo ya nini? We pale unaona kuna kapo pale. Ile ni hela. Harmonize mzigo ukatike, utamwona tena Kajala kama atakaa. Hela ile. Kumtoa hapa si malenji, si manini, si manini. Sawa, lakini ni hela. Hela. Haya basi kama ni hivyo angeamrudi Kajala angemrudia basi nani yule ni Quick Clark. Kwani si alikuwa mpenzi wake? Mbona hajarudi kule? Kama kupakavu. Kajala anataka maisha ya kumwambia eti subiri baby kunywa chai hapo hela vitu vinona kutafuta baadaye utoka nje hapo mwambie mama muuza muhogo akupe mitatu minne na kuja kumpa. Anakukimbia muda huo huo. Kama anaenda chooni na begi langu anakuachia ndani. Pale ni hela.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Okay, mwanamke anataka hela. Umerudia mara tatu.
Yaani hiyo mimi nakwambia ukweli, mwanamke anataka hela. Hapa sasa hivi hamna mwanamke ambaye anataka outing. Hizo outing sehemu unaweza kumpeka zote kashatoka kabla hata kujui. Ng'oto kumwambia sasa hivi baby tukupeke the small wakati wewe ndio unaweza kumpeka sehemu mwanamke kumbe wewe ndo gume gume kabisa limechokwa. Utasikia upo za masiku bwana unaona Yaani huyu ndo mleta hapa jioni mwenyewe ndo amemtafuta sehemu nzuri. Kumbe ni konki. Watu waanza kukuchola. Tafuta mzigo. Na ukitaka kutoka na mwanamke ambaye unaona upisikali usiende naye sehemu za watu, wewe unaenda kumuuza huyo. Kana jitu limekaa pale na miela yake kutoka Mwanza huko, ninamwambia mhudumu shika hii hapa laki, mpe business card ule afu mpe na hii hapa laki 4. Mminyia jamaa sione, hajamtafuta.
Anaenda kutafuta.
Mhudumu kagewa laki ya business card ya nini apeleke. Unashangaa mhudumu mwenyewe business card anaipeleka lakini namba kashai claim kichwani.
Okay,
Daddy, mimi ndio yule ulinituma nipeleke business card. Anataka nini naye? Kwa tafuta mzigo mzee, tafuta hela.
Hiyo issue ya kusema tafuta hela, tumeona kwamba kwa Harmonize bwana amemwaga mzigo. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu kila kitu ambacho kinaendelea.
Ndio.
Tunaizungumziaje kwamba hii kapo kwanza?
Kapo na ikapo ya nini? Pale ni hela. Kapo ya nini? We pale unaona kuna kapo pale. Ile ni hela. Harmonize mzigo ukatike, utamwona tena Kajala kama atakaa. Hela ile. Kumtoa hapa si malenji, si manini, si manini. Sawa, lakini ni hela. Hela. Haya basi kama ni hivyo angeamrudi Kajala angemrudia basi nani yule ni Quick Clark. Kwani si alikuwa mpenzi wake? Mbona hajarudi kule? Kama kupakavu. Kajala anataka maisha ya kumwambia eti subiri baby kunywa chai hapo hela vitu vinona kutafuta baadaye utoka nje hapo mwambie mama muuza muhogo akupe mitatu minne na kuja kumpa. Anakukimbia muda huo huo. Kama anaenda chooni na begi langu anakuachia ndani. Pale ni hela.
Ulivyosikia kwa mara ya kwanza Harmonize ametoa range ya kwanza.
Zile ambazo atakiwa ziweke benki zinaenda kuteketea huko katika mashowroom na mayadi kwa kumpelekea mtu kwa sababu ni hela anayo. Lenji, mimi ninunue lenji mamangu nimemnunulia hali ya mimi kununua mbona vitu vingine hapa na waongo bwana we. Wewe mamako mzazi umnunulie hali ya mwanamke tu umnunulie lenji. Huyu Harmonize anatuchukuliaje sisi? Tena mawili. Alafu yeye mwenyewe anatembea gari gani?
Marenji mawili.
Yeye anatembea gari gani?
Yeye ana range.
Yeye ana gari gani?
Sijui kama hali ya sijui.
Alafu unamnunulia
Nakwambia zimeenda lakini.
Ndio. Tunaona mbona washikaji wananunuliwa wanawake NSM ya kwenye Serengeti Lite kawaida.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo mambo.
Hela si hela sasa, si ndio nikwambia tafuta hela mzee.
Okay, unahisi isingekuwepo zile range tungeweza kuona kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana?
Nadhani hilo swali ungeenda kumuuliza Kajala na Harmonize yeye mwenyewe, nahisi ni la kwao, hilo sio langu.
Swala kwako. Okay, wewe kama msanii na Kajala ni msanii, hebu tuzungumzie kwanza Kajala. Uliwahi kukutana naye na tumzungumzie Kajala ni mtu wa namna gani?
Kajala ni mtu fresh ambaye anapenda hela. Mimi Kajala ni usiniambie mtu wa familia, ni kapo yangu ile. Yenyewe tunaitaka kapo kapo. Kajala ni mwanamke ambaye anapenda hela. Yaani usimletee utoto utoto. Kajala anaweza kuambia najisikia kesho kwenda Dubai nikapumzike tu. Mpe hela. Usipompa hela ataenda Dubai. Kwa hiyo utaanza kuna kichwa kapewa hela na nani? Ndio hapo sasa Salum kumuita Salu, najua katikati pale kuna kitu kimeondolewa. Kajala mtu anaona magani? Kajala ni mwanamke ambaye anapenda hela, vogi lile. Ndio. Yaani Kajala anaweza kawa wewe ndo mpenzi wake, lakini anakuambia mimi nataka nikapumzike China kesho, nikate tiketi.
Na wewe ukajifanya mjanja, hujampa hiyo hela tiketi. Bro, utakuja kuona Instagram tu nka yuko kule kwa alipokuambia anataka kwenda, unaanza kujiuliza kagewa hela na nani?
Kwa sasa hivi ameshavishwa pete tayari. Tutegemee kwamba zile safari za kwenda nje nje zitakuwepo.
Wewe, wameveshwa pete wangapi hapa nchi hii? Wangapi wameveshana pete hapa? Ile sababu akisiku akisema uchumba umekufa atamwambia nani, amo naomba pete yangu hiyo ndio niliyokuvesha. Sasa anaenda kwa Sonala tu. Bei yake hasara kidogo, anagonga zake NS. Namkubali ule Kajala. Namkubali sana jembe langu lile. Sasa mtoto mzuri kama yule unataka kumiliki bila hela. Yaani kabisa na akili yako wewe una hela unataka kumiliki Kajala. Mwacheni Hamo ajidai. Sababu sana mzigo anaweza kuutunza ule. Mtoto mzuri ule. Jini lile. Likikaa sebleni wewe chukulia tu kwamba ndio umenuniana sana Kajala, mmegombana ndani afu unarudi ndani unakuta Kajala kalala kifudifudi na kanga moja. Ugomvi unaendelea unaisha.
Unaisha.
Sasa famasiala nini? Hela.
Sasa hivi tunaona mapicha picha kibao, wapo jimu nini na nini na nini kibao.
Hela. Yaani kile tunazungumza hapa ni hela tu. Jimu wao wanaofanya wao bei gani kwa siku? Sasa wewe unataka kuniambia Kajala utamchukua mpeleke vijiji vya Uswahilini hivi huku zege huku zege, unajaa huku mkono mmoja mkono mmoja nini hapo, anaanza kushangaa hips moja imekuwa dogo hips moja imekuwa kubwa. Hela bro.
Tuliona picha Kajala amepiga na Harmonize. Ile picha kuna baadhi ya watu ile waletia ukakasi kidogo, imekwaje kwaje, wametuonesha vile vifua kabisa.
Wivu, wivu, wengine wengi wanamuonea wivu. Kwa wanawake wanaona wivu Hamo kurudi kwa Kajala, kwa wanaume wanaona wivu kwamba Hamo amepata chuma kizuri anachojidai nacho, kwa sababu yule Kajala ni mwanamke ambao popote unaona unaweza ukaingia nalo na ukatu akajua sasa yeye umekuja na mwanamke. Lakini unaweza ukachukua mwanamke kile kama cha Dulla Makabila, watu watajua amekuja na kifaa cha kumtunzia vitu nyumbani.
Umekuja
Nakwambia ukweli. Sasa mwanamke wa Dulla Makabila yule na si kifaa tu cha kumtunzia mtu vyombo vyake nyumbani.
hata wewe mwenyewe huwezi kuwa nacho.
Ndio hivyo sasa. Lakini kuhusu Kajala na Harmonize, waacheni waenjoy. Watu yani watu enjoy jamani. Nilistabiri wataachana, wameachana, nimetabiri wamerudiana, wamerudiana, sasa hivi ndio hivyo tena na pete wameveshana na mimba atapata. Na natabiri sasa na Kajala atazaa mtoto na Harmonize. Naongea wewe hapa leo nakwambia tena Kajala soon utasikia Kajala na mimba na atazaa na Harmonize.
Tazama Harmonize Konde Boy.
Sikashaveshwa pete. Ndio nakwambia mimi mtabiri. Kajala utakuja kusikia sasa hivi ana mimba ya Harmonize na atakuja kuzaa mtoto. Kwa sababu Kajala sasa hivi pia mwenyewe anatamani mtoto mpya. Maana kale alikokabaki nako kama kadawa.
Hako hako.
Ako ako tu, ila dada naye kaupiga mwingi yani. Kacheza sana na P2. Yaani zote kutoka pale mtoto ana miaka mingapi mpaka vile bado leo hajaongeza mwingine. Au ana kijiti. Tamsearch.
Kwa Harmonize kitatoka.
Tamsearch na kama anacho tunakitoa, naambia amo tukitoe hicho. Atuzalia, situetee ujinga, malenji mawili sio mchezo.
Inawezekana Harmonize akabadili dini kwenda Ukristo kwa sababu Kajala ni Mkristo, na siku hiyo alivyovisha pete aliweka ishara ya msalaba kwa Harmonize ambayo hatukutegemea kama Harmonize angeweza kufanya hivyo.
Hii nchi sio ya kidini. Watu wanaweza wakaoana bila hata kubadilisha dini. Ndoa ngapi zipo watu wanaoana, wewe dini yako na wewe dini yake, mnaenda wilayani sijui wapi wanasema, na watu wanaoana mbona. Hii nchi sio ya kidini wala sio ya kikabila. Kwa yani kuoana wanaweza wakaoana, kila mtu akawa na dini yake. Nyinyi mko mtasema yule kabadilisha dini, kumbe watu kila mtu yuko katika dini yake na imani yake. Na kuheshimu dini ya mwenzio pia sio dhambi wala sio kosa. Kwa lazima mheshimiane. Je, unaweka gani kama Kajala aseme alhamdulillah kila anapopata jambo zema?
Anasema
Sasa kusema mtu kuweka alama msalaba nini msalaba, kwani kuna ubaya gani?
kwa ilikuwa ni ishara kwamba ni
Kwa kwenye kuoana inawezekanika kabisa, wanaoana vizuri tu, huyu Muislamu huyu Mkristo, na wanaoana. Yaani sasa hivi akishindikaniki kitu.
pesa.
Pesa tu, na watu wakachanga michango vizuri, tuna maukumbini watu wakaalikwa na wakahudhuria harusi, na watu wakawa ni mke na mume kupitia ndoa ya hizo za wilayani hizo, ambazo kila mtu anabaki katika dini yake, kila mtu na imani yake basi.
Ulitabiri Harmonize ataachana na Kajala na ilitokea hivyo, na ukatabiri pia Harmonize watarudiana, ikatokea hivyo.
Na nikaja nikatabiri watarudiana. Ndio, na imetokea hivyo. Sasa natabiri
Sasa wapo hivyo wamevalishana pete, tabiri.
muda si mwingi hapa mtasikia Kajala ana mimba ya Harmonize na Kajala atakuja kuzaa na Harmonize.
Kajala ana mimba na Harmonize na atazaa na Harmonize.
Huo ndio utabiri wangu wa kwa hao watu wawili. Na nimalizie hapo maana sitaki tena kuchokozwa chokozwa mimi na watu. Nimemaliza.
Okay, bwana tunashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana, naitwa Niva Super Mario Babra Baba Gadeni Gahara Chuboy. Bwana unaangalia hapa, unaangalia Max Media au sio bwana? Wanangu wenyewe, wanangu wa damu wamekuja kunitembelea hapa. Acheni mambo yenu ya kijingajinga, msije mkasema hapa ni kwa Niva. Hapa ni kwa jirani yangu, na wale mtoto kwa kilialia ni jirani yetu pia, ni Mtanzania mpya. So kuweni tayari kwa YouTube channel ya Niva Super Mario kwamba itakuwa na comedy nyingi sana. Pili, kuna kazi nyingi sana nimezifanya ambazo zitakuwa zinaruka katika DSTV, Azam TV, wherever, sehemu zote, kwa sababu kila sehemu mimi nitapeleka. Na kingine ni kwamba ukiwa na ushauri ama maoni, naomba nitumie message katika Instagram yangu, Insta DM ya Niva Super Mario, ili tuweze kuwa pamoja.